Kilele cha Simba Day ambacho kimefanyika siku ya leo tarehe 22, ambapo Simba wameibuka na ushindi wa mabao 6-0. Larry Bwalya amewafokea wapenzi waliokuwa wanafuatilia mchezo huo njenge, wakati Chris Mugalu ametuma salamu kwa wapinzani. Bernard Morrison amefungua akaunti ya mabao kwenye timu ya Simba. John Bocco aendeleza pale ambapo aliishia msimu uliopita.
Nafikiri inaweza kusema imekuwa ni mechi ambayo ya starehe zaidi, kwa maana ya kuwafanya mashabiki wafurahie kwa kushuhudia kiwango bora kabisa kwa timu yao, na bahati nzuri wamewashuhudia asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwepo uwanjani hii leo, kwa maana tumeona kipindi cha kwanza kilianza kikosi kingine na baadaye kipindi cha pili kocha akabadilisha wachezaji wote wale, akaingiza wachezaji wengine 11 na nao pia wakawa wamefanya vizuri pengine zaidi ya wale hata ambao walicheza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri sana kwa Simba, na umezungumza viwango vya baadhi ya wachezaji ambacho nadhani mashabiki wengi sana kiu ya ukubwa ilikuwa ni kuona yale maingizo mapya kwenye kikosi, wachezaji wapya waliosajiliwa wanakwenda labda kuongeza nini katika kikosi, kwa sababu tulio wengi huwa hatupati nafasi ya kuwafahamu huko wanakotoka, hasa kwa wale ambao wametoka nje ya Tanzania. Lakini bahati nzuri tumewaona wachezaji kama Chris Mugalu, unaona kwamba ni mtu ambaye anaweza kuongeza competition kwa Bocco na Meddie Kagere, lakini pia Charles Ilanfya tumeona naye pia ni kati ya wale ambao wamefunga magoli, kitu ambacho nadhani kinakwenda kumpa confidence kwamba ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye kikosi. Lakini vivyo hivyo umemzungumzia Larry Bwalya, miongoni mwa maingizo bora sana kwenye eneo la katikati. Ni dhahiri kabisa amekuja kuiongezea timu kitu, japokuwa sitaki kuhukumu na kuzungumza sana kwa kuitumia hii mechi ya leo, kwa sababu sioni, haikuwa mechi ya kiushindani sana. Ukiangalia Vital O wenyewe hawakuwa katika kiwango bora, na hata msimu uliopita sio timu ambayo ilikuwa na msimu mzuri kule Burundi. Na ukumbuke baada ya corona kutokea kuna vitu vingi vilibadilika. Kwa hiyo timu nyingi zikawa kama zimerudi nyuma kiasi kwa sababu ya kusimama kwa mashindano ya kisoka. Kwa hiyo sitaki kuitumia sana Vital O kama pengine sababu ya kumwaga sifa kwa idadi kubwa ya wachezaji, lakini kwa kiasi tumeona kile ambacho pengine tulitarajia kukiona, na tumeona ule ubora ambao ulikuwa awali unazungumzwa sana kupitia magazeti na maandiko mengine, lakini wamejaribu kutuonesha kwa vitendo. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba ilikuwa ni siku nzuri kwa Simba, na imekuwa wameweza kumaliza sherehe zao za ile wiki ya Simba, wameweza kuihitimisha vizuri sana kwa ushindi, mashabiki wamefurahi, imekuwa hivyo.
Inawezekana wanasemaga siku zote nyota njema inaonekana asubuhi. Kiwango ambacho kimeonyeshwa na nyota waliosajiliwa na Simba inawezekana ukawa ni mwanzo mzuri na kutuonyesha kwamba ilikuwa ni machaguo sahihi, kwa sababu wamekuja na kuonekana kuingia licha kwamba wanasubiriwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu na kuzoeana na wenzake.
Ni kweli lazima kwanza kuwapa credit, kwa sababu unajua pamoja na kwamba timu ilikuwa ina wachezaji wapya wengi, lakini haikuonekana kuwepo kwa changamoto ya kimuunganiko. Kwa maana tayari wachezaji wamekuja wapya, lakini wameonekana haraka sana kuelewana na wale ambao wapo katika kikosi. Kwa hiyo katika hilo kuna haja pia ya kuwapa credit wachezaji wale wapya, lakini pia hawa ambao walikuwepo tangu msimu uliopita kwa kuweza kuwaelewa haraka pengine wenzao wanakuja na kitu cha namna gani. Lakini bado ndio maana najaribu kuweka mipaka kidogo kwenye mazungumzo Priska, kwa maana tusimalize maneno mengi kwa kuitazama hii mechi ya Vital O, kwa sababu kwanza ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Unajua pressure ya mechi ya kirafiki huwa haiwi kubwa, japokuwa wanapaswa kupewa credit wachezaji kwa kuzoea mazingira haraka na kwa ule ubora ambao tumeweza kuona. Simba ilitengeneza idadi kubwa sana ya nafasi, pamoja na kwamba walifunga magoli 6, lakini bado unaona kwamba ni timu ambayo walitengeneza idadi kubwa sana ya nafasi. Tumeona Bernard Morrison na yeye pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa pengine walikuwa watu wengi wanasubiri sana kumuona leo. Bahati nzuri ndiye ambaye alianza kufungua akaunti ya magoli. Kwa hiyo unaona kwamba Anajaribu kuwapa wapenzi wa Simba kile ambacho labda wanakitarajia sana kutoka kwake.
Sawa, kwenye nafasi ya sita kwenye timu ya kwa timu hii ya Vital O kwenye ligi ya kule Zambia kwa msimu ambao umemalizika, Burundi, samahani, lakini wakiwa wao Simba ni mabingwa.
Burundi. Na.
Ukitazama kwenye msimamo wa ligi yetu ambayo imemalizika, timu ambayo ilikuwa kwenye nafasi ya sita, unaweza ukajiridhisha kwamba kilikuwa ni kipimo sahihi ama tujipe muda kwa Simba hii ambayo imedhamiria kuchukua ubingwa mara 10 zaidi mfululizo kwa mujibu wa msemaji wao Haji Manara?
Mimi narudia tena tu kusema kwa maana kwanza ilikuwa ni mechi ya kirafiki Priska. Pili, wamecheza na timu ambayo umezungumza aina ya ubora wao. Mimi sitaki kuwanyima credit wachezaji ambao wapya wameweza kuingia kwenye kikosi na wameonekana kutengeneza muunganiko na wenzao ndani ya muda mfupi. Kwanza nawapa wao credit, lakini naweka hiyo pia tahadhari ya kwamba hii ilikuwa ni Vital O, timu ambayo haikuwa katika kiwango bora sana, lakini bado mwisho wa siku Priska, hata kama timu hata kama mpinzani wako ni dhaifu, lakini pia kama unakuwa na wewe hauna ubora uliojitosheleza, unaweza usifanye kitu kikubwa ambacho Simba wameweza kukifanya. Leo ilikuwa ni siku ya sherehe, waache watu washerekee. Msimu unakwenda kuanza, nadhani ukweli mwingi tutaupata kwenye msimu. Na nadhani kitu kizuri ni kwamba siku ya leo tumeweza kuwatambua wachezaji ambao Simba itawatumia kwa ajili ya msimu ambao unafuata. Nadhani hilo ndilo kubwa zaidi. Tumeona maingizo mapya ambayo yameweza kuwepo na wachezaji waliopo ambao wamebaki. Kwa hiyo nadhani kubwa zaidi ni hilo, lakini kuhusu kiwango cha timu tutakipata zaidi baada ya kuona wanacheza zile mechi za kimashindano.